Mimi ni mshabiki wa Simba. Labda niwaambie kitu kimoja mashabiki wenzangu. Waache kujiamini, mpira ni dakika 90. Umeona Simba amesajili na wale waliosajili hawajui kwamba wana uwezo gani, si ndio? Lakini wakipenda kujiamini, mpira ni dakika 90. Ila na mimi kama ni mshabiki wa Simba labda niwaahidi kitu kimoja mashabiki wa Simba, wasivunjike moyo na maneno ya mashabiki wa Yanga. Hawa mwaka jana sisi tuliwapiga, hali ya kuwa walikuwa na kikosi kizuri hivyo hivyo. Umeona? Na pia mwaka huu niwaambie kitu kimoja, hata mwaka huu tunaye pale Mutale, unaona tunayo Kejefa, umeona, lakini tunaye golikipa wetu mzuri Kamara, ni golikipa mzuri. Wasipige hesabu kwamba sio anaweza katufunga kama hivyo anatufikiria. Umeona Simba kwanza kocha ni yuko vizuri na pia kocha hawamjui anakuja na plani gani, umeona? Kwa hiyo mpaka dakika 90 ikifika ndo atatoa maamuzi ya kwamba ametufunga au imekuwaje. Lakini kiukweli lazima sisi tushinde Simba.
Ile kwa kutabiri tu unaonaje?
Yaani kwa kutabiri, nilivyoona Yanga katika mechi zao ambazo wamecheza na tulivyokuwa sisi tunawapiga.
Mnawafunga, yani Simba mnawafunga Yanga.
Lazima tuwapige.
Kama ngapi?
Kama tatu lazima wafe.
Bwana safi ndugu yangu.
Mbona umesema aya?
Yaani namuonea huruma sana ndugu yangu. Kwa sababu kile kikosi tulichoweka mara ya kwanza na mara ya pili ule ulikuwa ni mtego mjomba. Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki mpaka kadi ninayo.
Iko wapi kadi hiyo?
Mjomba, unaona hapa? Haya hapa nimetoka Jangwani mjomba.
Hebu tuoneshe ndugu yangu kutoka Jangwani.
Nimetoka Jangwani.
Socks ziko wapi? Tuone sasa ndugu yangu. Toa tuone. Za leo hizi. Njano kabisa hizi.
Umenielewa huu mtego.
Ila ina nyekundu nyekundu hapa.
Hiyo Haijaandikwa Sunderland hiyo mjomba.
nyekundu hiyo hapa.
Nakwambia hivi, siku zote ukimuuguza mgonjwa akishazidiwa utamwambia mimi napona, lakini mpaka mwisho wa siku mauti unafanyaje? Unamkuta. Sasa tulieni leo, tulieni. Zile saba tuliwatandika ngao ya jamii walinifunga, lakini tulieni leo sasa. Iki kisani leo hamna kuchukua. Nachukua mimi Yanga mzawa.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.